Walinzi wa pwani ya Italy wameokoa karibu wahamiaji 100 kutoka katika boti la mpira ambalo halikuwa na hewa ya kutosha katika pwani ya Libya baada ya maafisa kukosa kuingilia kati na kuwasaidia. Walinzi wa pwani wamesema kwamba boti hilo la mpira na ambalo halina injini wala hewa ya kutosha liligunduliwa na ndege ndogo katika sehemu ya kuwatafuta na kuwaokoa wahamiaji ya Libya. Maafisa wa Libya wenye jukumu la kufanya operesheni ya uokoaji katika sehemu hiyo ya baharini hawakuchukua hatua ya kuwaokoa wahamiaji hao kwa kukosa vifaa vya usafiri baharini. Walinzi wa pwani ya Malta ambao sehemu yao ya operesheni ipo karibu na Libya waliwaokoa wahamiaji hao. China imeripoti visa 101 vya maambukizi ya virusi vya korona Jumatano, ikiwa ndiyo idadi kubwa ya maambukizi kurekodiwa katika muda wa miezi mitatu. Sehemu za kufanyia mazoezi na kuuza vyakula zimefungwa ili kudhibiti maambukizi. Kati ya visa 101 vilivyorekodiwa, 98 ni maambukizi ya ndani, hasa katika sehemu za kaskazini magharibi mwa Xinjiang ambapo shughuli za kupima watu kugundua endapo wameambukizwa virusi hivyo inafanyika kwa kiwango kikubwa. China, ambapo mlipuko wa virusi vya korona ulianzia, inaripotiwa kuchukua hatua madhubuti kabisa katika kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona. Kwa jumla, watu 84,060 wameambukizwa virusi vya korona nchini China. Watu 4,634 wamefariki, 482 wamelazwa hospitalini. Bunge la Uturuki limepitisha mswada wenye utata unaotoa mamlaka makubwa kwa serikali kudhibiti mitandao ya kijamii. Hatua hiyo imesababisha hofu kubwa kuhusu uhuru wa kujieleza nchini humo. Chini ya sheria hiyo, kampuni zinazomiliki mitandao ya kijamii kama Facebook na Twitter zinastahili kuhakikisha kwamba zina wawakilishi wa serikali ya Uturuki kati ya wafanyikazi wake nchini Uturuki na kuheshimu amri za mahakama iwapo baadhi ya taarifa zinastahili kuondolewa kwenye mitandao. Kampuni hizo zinaweza pia kutozwa faini iwapo zitazima matangazo ya aina fulani. Sheria hiyo pia inazitaka kampuni za mitandao ya kijamii kuhakikisha kwamba seva zake kuhusu wateja wake nchini Uturuki zinahifadhiwa nchini Uturuki. Na chuo kikuu cha Hong Kong kimemfuta kazi mwanaharakati maarufu wa demokrasia Benny Tai kama profesa wa sheria katika hatua ambayo imetajwa kama mwisho wa uhuru wa elimu katika mji huo ulio chini ya udhibiti wa China. Bila kumtaja Tai kwa jina, taarifa ya chuo hicho imesema kwamba imefikia hatua ya kumfuta mhadhiri huyo baada ya mchakato mrefu na ulio sahihi. Wachambuzi wa masuala ya demokrasia wanasema kwamba bila kuwepo uhuru katika vyuo vikuu, mji wa Hong Kong unapoteza hadhi yake. Tai aliongoza maandamano ya Hong Kong mwaka 2014 yaliyojulikana kama maandamano ya mwavuli yaliyositisha shughuli za kawaida mjini Hong Kong kwa siku 79, waandamanaji waliodai demokrasia wakifunga barabara za mji huo. Alihukumiwa miezi 16 gerezani mwaka uliopita kwa makosa mawili ya kuwa msumbufu mbele ya umma, lakini akaachiliwa kwa dhamana baada ya kukata rufaa.